Sema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza jua halikuwepo. Sasa jioni ilitoka wapi? Kipofu mwenzie. Watu ambao hawana neno, nimesema ni vipofu. Pale mbeleni nilisema anakwenda kwa mtumishi kipofu, alafu anawaongoza anasema njia ya kwenda mbinguni ni hii. Yesu anasema si wote wataingia jehanamu, yaani watadumbukia shimoni, manake wataingia jehanamu. Bwana asifiwe. Kumbe kuna siri kubwa ya kujua maana ya maneno, kwa nini yameandikwa. Huyu kipofu ameandikwa kumaanisha nini? Mungu alikuwa na demonstrate kazi za uumbaji, kwamba hata nyinyi mnaouliza huyu alizaliwaje, nyinyi bado vipofu. Kwa sababu gani mnanikataa mimi Yesu? Kwa hiyo nyinyi bado vipofu. Wale Mafarisayo walikuwa ni watu wa kwanza, yaani wenye ujuzi wa Biblia wakati ule. Wamesoma kweli, wanarudia kila siku Biblia. Kwa hiyo walikuwa hata ukimwamsha ukamwambia sijui nisomee Yeremia, anasoma cha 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 cha, anaenda. Sasa hawamkubali Yesu, wanasema mtu huyu ana dhambi. Wanasema kwa hiyo nyinyi mnaowafuata ni vipofu na hawa mnaowafuata ni vipofu, mwisho wenu wote mtaingia jehanamu. Hata maono wanayowaambia wameona ni ya kwao wenyewe. Bwana asifiwe. Alafu sisi tunapenda kweli maono yao waweze kutamka na watu wa mataifa waweze kupata habari njema. Na hiyo ilikuwa ni siku hii, haikuwa siku mbili, haikuwa siku tatu, haikuwa mwaka, ilikuwa ni siku hii moja. Wale watu wote waliokuwepo Yerusalemu wakasikia kwa lugha zao wenyewe. Sasa leo nasema Linda Maraba, sisi hatusikii, yaani tunasikia hatuelewi. Wale walikuwa wananena na kila mtu anasikia kwa lugha yake. Kama Msukuma anasikia Kisukuma, kama ni Mhehe anasikia Kihehe. Sasa leo mtu anasema Linda Maraba, ukimwita hata mtumishi, tafsiri hayo Maraba yamesemaje? Anakuambia ni lugha ya mbinguni. Sasa Mungu si Mungu wa namna hiyo kwamba atufiche. Sasa kuna haja gani mtu atamke lugha halafu sisi tusielewe? Bwana ametupofusha. Tena Biblia inasema ametumwagia usingizi, yaani tumelala, tuko usiku. Sisi ni vipofu, tukiambiwa huku leo kuna maji ya upako tunaenda. Tegemei Mungu, huwa tunategemea mali tulizonazo, huwa tunategemea afya tulionayo. Kwa hiyo yeye hukimbilia tunakotegemea, anakamata. Akikamata kule utaondoka tu. Hata mtu aliyesimama, yani akikamata mahali ambako ulikuwa unategemea, utakuwa kipofu, utaondoka tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusivitegemee vitu, tumtegemee Mungu. Ayubu hakutegemea vitu, alimtegemea Mungu. Angekuwa amevitegemea vitu, baada ya vitu kuangamia, Ayubu angemtukana Mungu. Ni mara ngapi umemtukana Mungu? Kumtukana sio mpaka useme Mungu hufai sijui nini. Unaponung'unika, kwa nini yamenipata haya, ni kumtukana Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atufungue macho ya rohoni. Mungu atufungue na masikio ya rohoni. Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Sasa kuna kusikia na kusikiliza.